Mtafaruku umeibuka katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam baada ya waendesha bajaji wenye ulemavu kuvamia ofisi yake kupinga agizo la waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Innocent Bashungwa la kutaka uongozi wa mkoa kusitisha zoezi la kuingia bodaboda na bajaji katikati ya jiji. Tupate taarifa kamili.
Waendesha bajaji hao wenye ulemavu wanadai kutotekelezwa kwa mpango waliouandaa na uongozi wa bodaboda wa kuweka vituo maalum pamoja na kuwaruhusu wasiokuwa na ulemavu kuingia mjini na kushusha abiria na kuondoka.
Sisi nadhani kama shirikisho tutaendelea na utaratibu wetu ambao tuliwafikiana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na serikali ya mkoa. Kwa hiyo tutaendelea kupanga madereva kwenye maeneo yetu na ndugu zetu walemavu vile vile watakaa maeneo yao, na wale ambao wanatoka kule nje ya mji waje paka pale washushe abiria warudi walipo. Madereva bajaji pia vile vile wale ambao sio walemavu waje paka pale washushe abiria warudi walipo toka.
Wasio walemavu hawataruhusiwa kuingia katikati ya jiji, lakini tulikubaliana hata sisi walemavu tupo wingi sana. Kama tutaruhusu wote watoke wapi wapi waingie mjini, hatimaye itarudi yale yale. Tutaweka utaratibu, tutajiratibu. Mwenyekiti wa bajaji yupo.
Fursa ya vijana wetu kuingia katikati ya mji bado ipo kwa sababu tumetoa vituo. Kwa hiyo nakanusha rasmi kwamba ni marufuku kuingia katikati ya mji. Vijana wanaruhusiwa kuingia katikati ya mji kwa sababu tumetoa vituo vya wao kuvitumia. Tunachojaribu kufanya ni kuweka utaratibu tofauti na zamani ambapo sheria ilikuwa hairuhusu kabisa.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amelazimika kukutana na waendesha bajaji hao wenye ulemavu ambao waliamua kuweka kambi katika ofisi yake kwa lengo la kupata ufumbuzi wa sakata hilo.
Mimi waziri alichoniambia anataka ajiridhishe maelezo sasa rasmi ya jambo hili, na mimi ni washawishi, na hata hapa mliona nilikuwa nampigia simu wakati wewe unaongea, akasema basi naomba na mimi nipate maelezo, maana kila mmoja ameyapata kwenye mtandao.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alilazimika kuondoka na kwenda kumpa ufafanuzi Waziri Bashungwa na kurejea eneo hilo na kutoa kauli ya kuendelea na utaratibu waliojipangia.
Baada ya mazungumzo yangu ya muda mrefu ya kumshawishi Mheshimiwa Waziri, natangaza rasmi amekubali. Amekubali utaratibu uliowekwa kwamba wenzetu wa ulemavu na bajaji zenu muwe na eneo lenu na vituo vyenu, eneo lenu la kujidai, na hawa ambao waliowekewa vituo 9 waendelee na utaratibu huo. Kwa hiyo ameridhia na ameridhika. Kwa hiyo turudi kama ambavyo ilikuwa imepangwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Ndugu zangu tuliokusanyika hapa baada ya kikao chetu na nyinyi hapa chini, nilipanda juu nikawaomba kwamba niweze kuongea na Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa ambaye ni waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI juu ya jambo hili la mtafaruku uliojitokeza baada ya makubaliano ambayo yalikuwa yamefikiwa ya utaratibu mzuri wa kufanya shughuli zetu za usafiri hapa mjini, na kwamba makubaliano ilikuwa kuwa na vituo 9 na vituo 3 vya bajaji. Sasa baada ya mtafaruku huo, ilibidi Mheshimiwa Waziri asimamishe zoezi hili mpaka apate maelezo ya kutosha juu ya jambo hili na utulivu wake na usalama wake. Kwanza naomba nitumie nafasi hii kurudia tena ufafanuzi uliotolewa na mkuu wa wilaya ya Ilala kwamba hakuna katazo la bodaboda kuingia au kuingia mjini, bali kuna utaratibu uliowekwa wa vituo kuja kwa utaratibu, jambo ambalo limefikiwa muafaka na wadau wote. Baada ya mazungumzo yangu ya muda mrefu ya kumshawishi Mheshimiwa Waziri, natangaza rasmi amekubali. Amekubali utaratibu uliowekwa kwamba wenzetu wa ulemavu na bajaji zenu muwe na eneo lenu na vituo vyenu eneo lenu la kujidai, na hawa ambao waliowekewa vituo 9 waendelee na utaratibu huo. Kwa hiyo ameridhia na ameridhika. Kwa hiyo turudi kama ambavyo ilikuwa imepangwa.
Pamoja na mkuu alikuwa anafanya kikao, lakini nisitake kuwadanganya, na mimi nilikuwa nafanya kikao na waziri wetu Stella Ikupa. Naye Stella alikuwa akifanya mazungumzo pamoja na waziri. Kwa wakati mkuu wa mkoa anaongea na Stella alikuwa anaongea. Na bahati nzuri nimepata majibu, ilikuwa si vizuri nianze kuwajibu mimi kabla mkuu aliyekuwa anafanya mazungumzo kujibu. Kilichokubaliwa ni hivi: walemavu waendesha bajaji wanabaki kama tulivyokubaliana. Walemavu waendesha bajaji wanabaki kama tulivyokubaliana. Hilo la kwanza. La pili, kuna hoja wasiokuwa na ulemavu. Je, sasa ndio najibu, nisubirini basi, na ndio naelekeza ufafanuzi ulivyo. Wasio na ulemavu waendesha bajaji hawataruhusiwa kuingia katikati ya jiji. Narudia tena kwa msisitizo, narudia tena kwa wasionisikia, wasio walemavu hawataruhusiwa kuingia katikati ya jiji. Lakini tulikubaliana, hata sisi walemavu tupo wengi sana. Kama tutaruhusu wote watoke wapi wapi waingie mjini, hatimaye itarudi yale yale. Tutaweka utaratibu, tutajiratibu. Mwenyekiti wa bajaji yupo, tunamwamini, tumemchagua na tumewachagua viongozi, watasimamia uratibu huo na tutashirikishana wote kwa pamoja ili kupata riziki yetu ya kila siku. Kwa hiyo huo ndio ufafanuzi nilioelekezwa. Hata kama sasa hivi kuna mtu ana namba ya Stella ampigie, jibu litakuwa ndio hilo. Kilichotokea ni nini? Kilichotokea, Stella alipopata changamoto hiyo ya kuonyesha kama kuna zuio la kuingia mjini, hakunyoosha mkono bungeni kwa sababu liko Dar es Salaam.